Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na haka ka mjadala ambako kameweza hapa kuletwa na ni kuhusiana na hizi kapo mbili ambazo kwa sasa hivi zinatajwa sana hapa mjini. Kapo ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, vile vile kapo ya Diamond pamoja na Zuchu. Moja kati ya kapo ambazo kila siku lazima zizungumziwe kutokana na mambo yao ambayo wanayafanya, basi ni hizi kapo mbili, au sio? Na moja kati ya kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba Kajala ana Harmonize ametuhakikishia kwamba bwana, mwaka huu hauwezi ukaisha bila kumwoa mwanadada Kajala Masanja. Kwa hiyo ni muda wote saa yote, lakini kwa toka kwa Diamond Platnumz bado hatujahakikishiwa hilo kwamba bwana either tu Diamond atamchumbia Zuchu, si achana na ndoa ile kuchumbiwa tu, labda kuvalishwa pete ya uchumba na nini, lakini vile vile tunafahamu Kiislamu kuna kuhusu kufunga ndoa yenyewe ni chapo tu, au sio? Labda sasa kufanya ile sherehe ya harusi na nini ndio kidogo anaweza akajipanga, lakini Harmonize mwaka huu yeye ametuahidi ataenda kumuoa kabisa Kajala Masanja kwa sababu tayari ameshamvisha pete ya uchumba. Sasa hapa huyu akaja Jay Modako akaja tu akasema kwamba ipi ni kapo yako pendwa kati ya Harmonize na Kajala Masanja, ambapo ndo A, Harmonize na Kajala ndo A, alafu Diamond pamoja na Zuchu ni B. Huyu akaja akasema hapo kuna kapo na kopo. Sasa sijui ipi na ipi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hamna hata moja hapo. Huyu mwingine akaja akasema tuko pamoja kabisa, hata mimi sioni. Kwa sababu kwamba kabisa hao wote hamna lolote. Kwa sababu kwamba anasema hiyo B itoeni kabisa, ambayo ni ya Diamond pamoja na Zuchu. Wanasema hiyo B itoeni kabisa. Kwa jumla kule kule nimejaribu kuwaletea habari, wanasema kule wanasema kwamba Diamond Platnumz mwaka huu lazima aoe, hata kama kwa lazima serikali iingilie kati, hata kwa viboko, jamaa aweze kuoa, kwa sababu haiwezekani kila mwaka yeye akiulizwa majibu ya kuoa yanatatanisha. Aliweza kufanyiwa interview pale DW Swahili na akawa ameulizwa kuhusu kuoa, akasema bado sana, kwa sababu anataka kuwapa mashabiki zake mziki mzuri. Mtangazaji akamwambia, kwani ukioa mwanamke atasababisha uache kutupa mziki mzuri? Akasema yeah, of course, kwa sababu kuna wasanii wengi tu ambao nimeshajionea wameshaporomoka kimziki, wameshaporomoka kwa mambo yao tofauti tofauti ya watu ambao sio wasanii na nini, kwa sababu tu ya kuoa. Kwa hiyo anasema inabidi sasa hivi mashabiki wapatiwe kwanza kitu kizuri muziki, then baadaye huko Mungu akijalia ataoa. Mwingine akaja akasema kwani hiyo B ni kopo au kapo? Mwingine akaja akasema kwamba B sio kapo ni kopo. Mwingine akaja akasema kwamba Hamojara kiukweli na wakubali sana, kwa sababu kwamba hapo A ni drama na B ni maigizo. Kwamba A ni drama, B maigizo. Kwa sababu kwamba vyenye yanavunuka. Sijui namna gani. Mwingine akaja akasema mimi jamani, kapo yangu ni C. Kwa sababu kwamba kuna kapo na kiki. Kwa sababu kwamba anasema kwamba A mimi nawakubali sana. Kwa sababu kwamba acha kulinganisha A na mataputapu ya Ulanzi. Inavyoonekana Harmonize pamoja na Kajala Masanja wanaupiga mwingi. So hapa anasema wacha kulinganisha A na mataputapu ya Ulanzi. Mwingine akaja akasema kwamba wacha kulinganisha kapo na kopo. Anasema kwamba hiyo A ni fire. Kwa hiyo jamani, Ulanzi ni pombe za kienyeji. Zinapatikana sana mikoa za huko Mtwara huko Songea, Iringa, wapi huko. Mwingine akaja akasema kapo zote tumepigwa za uso. Mwingine akaja akasema bwana, A ni kiboko, kwanza wanaendana, wachana na hao bosi na kijakazi wake hawavutii. Kwa sababu kwamba A ni kapo, B ni kopo. Mwingine akaja akasema A wameupiga mwingi. Huyu akaja akasema A, huyu mwingine A, mwingine tena A, huyu mwingine akaja akasema ushaanza uchonganishi wewe. Huyu akaja akasema Hamojara na wakubali sana. Mwingine akaja akasema B, kwa sababu kwamba B ni wajanja, wanajua kutafuta pesa, kwa hiyo uhakika ni kidogo sana kama hiyo ni kapo.
Mwingine akaja akasema B hao wengine ni mabibi na mjukuu wake. Anasema japo na mimi natembea na mama. Eti hata yeye japo anatembea na mama lakini anaipa A, anaipa B. Mwingine akaja akasema bila kupepesa mimi nawapa A. Mwingine akaja akasema zote mimi nazikubali sana. Mwingine akaja akasema A, mwingine A, A. Huyu mwingine akaja akasema A na B, wanaume wamepigwa. Mwingine akaja akasema kwani B ishakuwa kapo jamani? Mwingine akaja akasema A tunaondoka kwa sababu kwamba wacha kulinganisha kifo cha usingizi, A mpango mzima bwana. Kwamba acha kulinganisha kifo na usingizi. Anasema A ni mpango mzima bwana. Kwa sababu kwamba hiyo B over viroboto vya Njombe. Mwingine akaja akasema kwamba A hainogi, B ni nzuri bwana. Mwingine akaja akasema A bwana, A kwa sababu kwamba yote makopo A na B. Lakini A jamani ni nyingi mno. Nyingi hapa A, A, A kama zote hapa A, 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 B, A, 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 B. Kwa hiyo mwingine akaja akasema kuna mmoja kapendwa na mwanaume alafu kuna mmoja alijipendekeza kwa mwanaume kama mimi hapa. Angalia hiyo mikao au utanielewa. Kuna mmoja kapendwa na mwanaume alafu kuna mwingine akajipendekeza kwa mwanaume. Manake aliyependwa ni Kajala Masanja, aliyejipendekeza ni Zuchu. Kwa Zuchu kajipendekeza kwa mwanaume, lakini Kajala Masanja alipendwa ile kiukweli kweli na Harmonize. Watu wanasema kwamba Zuchu ni kama anatumia nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba anathibitishia watu kwamba anapendwa na Diamond Platnumz, lakini watu wanasema Diamond ampende. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.